Zumba, inakuwaje mzangu?
Kama kawaida.
Kama kawa?
Kama kawa.
Hongera, umekuwa ni miongoni ambao watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tamthilia hii Snake Boy.
Asante sana ndugu yangu.
Baada ya Best Friend sasa hivi ni Snake Boy. Niambie mtazamo wako kwanza kwenye game. Unaonaje mabadiliko, lakini mazoea yamekuwaje kwa sababu unazidi kuongeza vitu vipya kila siku? Ipoje kwako?
Kwangu mimi nimeongeza kitu kikubwa sana kwa sababu kwenye Best Friend haikuwa, yani sikuwa na ukaribu kiivo na Clam Gang, unaelewa? Ila kadri tulivyoanza kufanya kazi, tumeenda kwenye Best Friend, tukaja kwenye Mistake, kwenye Best Friend tukaja kwenye Snake Boy msimu wa kwanza, tukarudi tena kwenye Mistake, tukaja tena kwenye Snake Boy msimu wa pili.
Mistake.
Kwa hiyo yani wigo umezidi kuwa mkubwa zaidi na tumezidi kujuana kwa ukaribu zaidi kwamba huyu anamjua huyu, huyu anamjua yule. Kwa hiyo yani imenijengea uzoefu kabisa, na mimi kama unavyoona na mimi pia nina kazi zangu. Kwa hiyo ni ile imenijengea uzoefu na mimi wa kufanya kazi zangu.
Na kupata kitu kipya kila siku.
Yeah.
Sasa umeingia kwenye Clam Gang rasmi au upo juu juu eh?
Hilo swala lipo kwenye management, kwa hiyo tunasubiria kama tutakuwa rasmi, tutatambulishwa kwamba tuko rasmi na Clam Gang.
Okay. Sawa. Niambie kuhusu yale ambayo umekuwa ukiyafanya kwenye Snake Boy. Tamthilia inaonekana kuwa tamu zaidi. Unaonekana kama Kakoso umemchukua mke wake. Yaani unaonekana kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya pia. Una enjoy scene gani ukiwa unaigiza kwenye Snake Boy?
Mi ninaenjoy sana sana scene ambazo na labda tuseme ninaonyesha ukatili fulani hivi, yani mtu fulani hivi kama kwenye Mistake, yani mtu fulani hivi yani yuko serious sana.
Kama kuna mistake. Jambazi.
Ya, yani hizo ndio scene waga nichezaga, waga nina enjoy sana yani, unafikiri kuliko hizi za utaratibu sijui nini, wanaona kama vile wananionea tu kwenye upande huo.
Anakuonea. Ushakumwambia Clam bwana, Clam scene kama tubadilike kidogo hivi.
Anajua yeye mwenyewe, anajua sana, anajua kabisa huyu mnyama huyu nikimpa scene hii, hizi za namna hii anaua vibaya sana.
Okay.
Anaelewa hilo.
Sawa. Clam Vevo amempiga story na watu wengine wakaniambia ni miongoni mwa watu bosi ambaye analipa vizuri sana. Hivi ni shilingi ngapi ngapi waga mnachukua? Kwa sababu umekaa location muda mrefu ujue huku.
Ndugu yangu. Kweli yani utofauti wa Clam na mabosi wengine ni hapo, yani huwa hacheleweshi.
Mapindishi pindishi.
Yani ikifika tarehe tu, yani wewe unashangaa tu tap imeingia message, yani imeingia mwamala wako umeingia.
Ni kwa mwezi eh?
Yani hanaga zile kona kona, sio usema usubiri kidogo, sio usubiri, hakuna, yani hamna. Yani kuna muda umefika tu wewe simu yako na kimeingia unafurahi unacheka.
Au sio? Hongera sana kwa hilo.
Shukrani sana.
Zumba, nataka nifahamu kuhusu tasnia. Ulianza lini kuigiza?
Mimi kuigiza
Au Clam ndo amesababisha wewe uingie kwenye tasnia?
hapana. Mimi kuigiza nimeanza tuseme muda mimi toka shule niko naigiza, lakini rasmi kabisa kwenye sanaa nimeingia mwaka 2014. Ya tulikuwa tuna kundi letu moja lilikuwa la nani, kuna huyu msanii mkubwa mzee babu babu kidogo anaitwa Dr.
Okay.
Almasi.
Almasi.
Ya yule ndo mimi mwalimu wangu, yani ndo nilianza kwake. Kwanza kwake tukatoka kwake tukaenda kwa Bad Boy, Bad Boy kwa Gabo, Gabo ndo nikawa sina sasa sehemu ya kufanya nani, ya kufanya kazi. Tukawa ndo wakati huo pia nimejuana na bro anaitwa Ibrahim Mbwela ambaye tuko naye pia kwenye Snake Boy. Ya ndo tulijuana naye akazidi kunipa vitu, ni madini fulani hivi. Mwisho wa siku tukawa tumeenda tumefanya kazi za kwetu sisi kama sisi yani. Tukafanya kazi za sisi, lakini zingine zikawa zinaenda, zingine haziendi, lakini tuka no, hizo ni kwenye media.
Na uka YouTube sasa hivi. Okay.
Yeah, kama DStv, Azam sijui nini, zikawa zingine zinaenda, zingine haziendi, lakini tukawa bado hatuchoki, tukawa tunaendelea kupambana. Lakini mwisho wa siku Mungu amejalia huyo Ibra naye akaenda akaja kunikonisha sasa na Clam Vevo.
Okay.
Bwana, kwa sababu Vevo alikuwa kwenye Best Friend hiyo anatafuta mtu mwenye cast kama ile ambayo mimi nimecheza, mtu fulani hivi mbabe anaweza akacheza hivi, na kama labda kuna mdogo wangu yupo. Sasa Vevo akawa aamini sasa yeye. Oa, usilete mtu wa ovyo.
Ataweza.
Akamwambia mimi sikutei mtu wa ovyo, huyo mtu anakamua vibaya sana. Akasema basi sawa, akampa namba tukasiliana. Nikatumia script, nikaisoma. Kwanza niliposoma ndo kwanza nilifurahi. Kwa sababu yaani ni ule uhusika ambao mimi napenda.
Sikasi unamfaa.
Yaani kasema huyu alifikiria mimi, aliniona mimi nini?
Amejuaje?
Kwa hiyo sasa pale ndo nikacheza ile, nikaenda nikakutana location siku hiyo, tukashoot yenyewe. Vevo akuamini, akasema da mwanangu, Yani nimeandika ni huyu mtu niliyemwandikia umemcheza vile vile ambavyo nilivyokuwa ni mimi ninataka. Yeah, yani na mimi ninashukuru Mungu yani sikumwangusha, yani kusema kwamba eti nimecheza labda nikawa ninamuogopa nini, na mimi nimefika pale nimefanya kazi yangu na mwenyewe akaiona, na ndio maana mpaka sasa hivi bado nipo
Umemaliza. Clam Vevo Gang.
ya Clam Vevo Gang.
Au sio?
Yeah.
Sawa, inaonekana inasemekana kwamba wasanii ni watu ambao kama hivi mnafahamika, mnaonekana YouTube huko, ni watu ambao mna tabia za ajabu. Ukisikia hivyo kama msanii ambaye uko kwenye game tangu 2014, tafsiri yako waga unatafsiri vipi na unawajibu nini hao ambao wanahisi hivyo? Na ni kweli?
Yani kimtazamo wao ndio wanavyoona hivyo, lakini na pia ni baadhi yao pia kuna wasanii wengine ni kweli ni wako hivyo kwamba wakishapata kidogo jina kidogo nini basi wanakuwa na zile tabia fulani, kwa sababu tuseme huo ni ulimbukeni wa umaarufu, kwa sababu hiyo jina lako sio sababu ya wewe kuanza kufanya hivyo vitu vya ovyo.
Ovyo.
Yeah, lakini mimi niwaambie kwamba kuna wasanii wengine ambao tunajitambua, tunaelewa nini ambacho tunakifanya. Sisi tunafanya sanaa ni kama kazi, sio kama sehemu ya kwenda kujionyesha eti ujionyeshe kwamba wewe tayari una jina basi ufanye vitu fulani mradi uwakosee wale watu ambao wanakuangalia au watu wanaokufuatilia au wale watu wanaokupenda kile kitu chako ambacho unachokifanya. Yaani sio kwamba kuna wengine hawako hivyo, kuna wengine ni wapo kwa ajili ya kufanya kazi na mambo mengine yanakuwa
Yako vizuri.
yanasonga kama kawaida.
Sawa, una enjoy kucheza sini za nanili za kukasirika, za kuvimba kama kuonekana mtu fulani hivi jambazi adui, si ndio?
Yeah.
Kuna siri gani kati ya hizo sini na wewe?
Sijui, ila tu ninakuta tu nina enjoy tu kama nikicheza vile huwa nakuta niko, yani nakuta nipo comfortable sana nilikuwa nikicheza nikicheza ni sini za namna hiyo.
Comfortable sana.
Yeah.
Snake Boy season 2 inaendelea. Kuna maswali moja ambayo nilikuwa nimeona comment kule kwenye YouTube wanasema kwamba kwa nini mwendelezo wa Snake Boy na isiwe Best Friend na isiwe Big Boss? Unafikiri ni kwa nini bosi wenu ameamua kufanya hivyo?
Kwa sababu Snake Boy ilienda sana. Alafu na watu wali, kwa sababu Snake Boy imekuja kitofauti. Kwanza watu wamecheza kiasili, na kuna mambo hayo kama unaona kwenye Snake Boy kwa watu walivutiwa nayo. Kwa hiyo sasa tukawa tukaona sasa kabla ya kuja na Big Boss tena turudishe hii Snake Boy.
Snake Boy itafanya vizuri.
Itafanya vizuri sana kwa sababu ya kwanza ilifanya vizuri mno sana, watu na walipenda mpaka nje huko watu wanakubali sana Snake Boy, watu walitazama. Kwa hiyo tukaona kwamba ikirudi hii itakuwa yani itaenda sana.
Ita pop up sana. Sawa.
Alafu baada ya hapo sasa ndo turudi sasa kwenye Big Boss sasa.
Ah, okay. Kumbe mpango huo bosi anao eh?
Yeah, upo.
Sawa. Una enjoy namaanisha changamoto gani ambazo mnakutana nazo mkiwa mnashoot huko kijijini kama hivi location, sometimes umeme unazingua, sometimes mvua zinanyesha. Waga kitu gani ambacho changamoto kubwa sana wewe ukiwa unafanya maigizo?
Changamoto kama hivi unavyoona hii mvua. Mnaweza mkamka tokea asubuhi mnataka mshuti sini mkimbize mmalize, lakini mvua inawakwamisha. Kwa hiyo inabidi mkae sasa msubiri mpaka mvua ikate na nyinyi ndio muweze kuendelea kushuti. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Sawa sawa. Unaambia nini shabiki yako ambaye anakutazama?
Mimi nawaambia tu kwamba yani waendelee kutufuatilia, yani waendelee kufuatilia Snake Boy na vitu vingine vinavyokuja kutoka Clam Gang. Na pia wasiache kunifuatilia mimi kwenye channel yangu ya Zumba Vevo, yani kuna vitu vizuri kabisa. Na sasa hivi kuna series ya Wingu ambayo ndio ipo. Ukitazama unafikiri utaenjoy zaidi.
Hivyo kila mtu ana kamera yake, maana kila mtu anaona na YouTube channel yake. Au inakuwaje?
Yani uzuri wa bosi wetu kama ameturuhusu na sisi tu, yani tufanye kwa angalau kwa uchache au kwa udogo.
Okay.
Unajua sisi bado tunajitafuta, hatuko level kama yale aliyofikia yeye. Kwa hiyo sisi tunajitafuta mdogo mdogo, ni mradi na sisi tufikie kwenye zile level ambazo level za kwake au zaidi ya kwake yeye. Kwa hiyo ameturuhusu. Kwa hiyo bana, kama hamshuti mapata muda hivi, basi jaribu kufanya hiki, fanyeni hivi, mradi na nyinyi muweze kusogea. Yani ni mtu mmoja ambaye ana roho nzuri sana, alafu anajali, yani anajali yani kuona mtu yani anasogea, yani asibaki pale pale.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.